Yanaendelea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitatamani tutafute namna sasa ya kuweza kuandaa taratibu za kutoa elimu. Jana ilikuwa ni siku ya familia ya kidunia, tulikuwa Dodoma. Yalisemwa mengi sana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, ninyi ndio mko na wale wananchi. Tunaomba kwenye vikao vyetu vyote ajenda ya kukemea ukatili dhidi ya wanawake na watoto iwe inazungumzwa kwenye vikao vyote. Kuna maafisa ustawi wetu wa jamii, tunaomba mwatumie kutoa elimu. Tafadhali, tafadhali, hali si shwari sana. Lakini kuna jambo lingine pia, mimi nao bado naliita kama ni ukatili kwa watoto. Kama wazazi hatuchangii chakula cha watoto mashuleni. Naomba wataalamu na waheshimiwa madiwani tushirikiane kutoa elimu hiyo. Watoto wetu wanakaa muda mrefu bila kupata chakula, matokeo yake ufaulu wao unashuka. Mtoto ambaye ana njaa hawezi concentrate na masomo darasani. Sisi wenyewe kukaa saa 1 kazini mpaka saa 4 saa 5 unaona malolo fulani hivi mpaka upate at least chai. Je, watoto kwa nini tunaruhusu watoto wetu wakae muda wote huu? Mimi nahisi ni kuwafanyia ukatili. Nasema tunawafanyia ukatili watoto. Lakini pia watoto hawa endapo wataacha shule, watoto wanatoroka, drop out inakuwa kubwa. Watoto hao wanajikuta tumezalisha panya road, tumezalisha vibaka. Kwa hiyo jambo moja tu la kutotoa elimu na kushirikiana katika kutoa chakula mashuleni, unakuta baadaye inakuja kutuathiri kiusalama. Sasa watoto wengi wanakuwa wanaacha shule, watoto wengi wanakuwa hawafanyi vizuri, hivyo hawawezi kuchagua kuendelea na masomo, wanaishia kuwa mtaani, wanaishia kuwa vibaka, na wengine tunawaita kama panya road. Hawa ni watoto wetu. Kwa ni wajibu wetu kuzuia hilo. Niwaombe sana pia waheshimiwa madiwani katika vikao vyetu vyote, hiyo iwe ajenda yetu ya kudumu.
Kama tulivyokubaliana kule nyuma, ajenda ya madiwani hawa saa hizi wao kama madiwani ni jioni. Sasa kama ni jioni, wana vitu wanavyoviangalia kwamba kisipofanyika hiki, kwenda kusimama kwenye majukwaa kule kutakuwa kugumu sana kwao. Saa hizi wengi wanazungumzia barabara. Pamoja na hayo, tumesema kuna maboma machache yapo, mimi najua tutamalizia, lakini mkurugenzi, swala la greda kwako usilale usingizi. Kwa kweli usilale usingizi kwa sababu ya greda. Hawa kuona greda limekuja, mambo mengine hata ukiwa huna kitu humu, najua watajipapasa wenyewe. Lakini kwenda kusema diwani unaweza kukodi greda itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikuombe sana, umetupa matumaini makubwa na dalili tunayoiona mvua zinaendelea kuisha. Sasa zikiisha hizi mvua, baki tutakuwa tunasema hatukutengeneza barabara kule nyuma kwa sababu ya mvua. Sasa unaona mvua zimeisha, tumeingia kazini. Kwa hiyo niombe sana, pamoja na wanaotusaidia, swala la greda kwetu sisi madiwani ni kipaumbele sana kwa sasa. Yaani